Chanzo alikuwa anaumwa, alikuwa amepungukiwa damu na alikuwa anaumwa na yaani kuna vitu tumboni vilikuwa viko sawa.
Okay.
Alikuwa anaumwa kama hata mwezi haujafika. Jana alirudi tena hospitali, imefika leo asubuhi saa 1 amefariki. Alikuwa amelazwa hospitali Mwananyamala. Yaani amelazwa jana, leo asubuhi amefariki. Muda mrefu alikuwa anaugua na mguu ulikuwa unamuuma. Sasa alipotoka huku Bagamoyo kwenda Dar, ndio akapata tatizo sa hilo, mara moyo ukawa damu ndogo, hii mara mwisho amepima damu, damu ilikuwa 4. Tukawa tumetangaza mitandaoni, nadhani watu walikuwa wamepokea tofauti. Unajua ukishakuwa msanii wanajua muda wote kwamba sasa ikawa mapokezi ikawa madogo sana msaada, kutokana yule mzee tunaishi naye, lakini baadhi ya ndugu zake wa damu msaada ulikuwa mdogo sana, umeona. Kwa hiyo tupo sisi watu wake wa karibu ndio tunaopambana naye, umeona, akiwemo na meneja yake anaitwa Jimmy, umeona, ambaye ndio alikuwa anakaa naye pale Pinza. Jimmy jina lake kabisa Thabiti, ambaye ndio mwenye namba na ndio anaoendesha akaunti ya Kwa hiyo si ni watu wake wa karibu. Mimi ni kama kameramani wake ambaye namshuti hivi clip zake vile vinavyoonekana, ni huwa ndio namshuti. Mimi naitwa Dati ya niko Bagamoyo. Msiba upo Keko muda huu.